Karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Radosports TV, na kama ndo mara kwanza unafungua chaneli hii, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tunazidropisha kupitia chaneli yako pendwa ya Radosports TV. Baada ya kusambaa kwa taarifa nyingi kuhusiana na mchezaji wa Simba ambaye anatarajiwa kuondoka kunako klabu hiyo ya Simba, namzungumzia Pape Ousmane Sakho ambaye ameweza kuposti na kuweza kuaminisha mashabiki wengi ya kuwa anaondoka katika klabu hiyo, na mpaka hivi sasa kuna baadhi ya vilabu ambavyo vimeweza kujitokeza kuweza kuhitaji saini yake au kuhitaji huduma yake ya kuweza kuitumikia kwa msimu ujao. Lakini inaelezwa ya kwamba Sakho au Pape Ousmane Sakho ameweza kuhitajika na vilabu mbalimbali kunako nchi mbalimbali ikiwepo katika nchi za Ufaransa. Katika ligi kuu ya Ufaransa inaelezwa ya imekwisha kuhitaji huduma ya Pape Ousmane Sakho, na ukweli ni kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa anaweza kutarajiwa kwenda katika vilabu kama hivyo. Lakini za chini chini zinaelezwa kwamba klabu ya Yanga pia imeweza kujitosa kuweza kuwania saini au kuwania kupata huduma ya Ousmane Pape Sakho ambaye amekuwa ni kiungo mshambuliaji mzuri, na inaelezwa viongozi wa Yanga baada ya kusikia taarifa ya kwamba Sakho amekwisha malizana na Simba na Sakho amekwisha maliza mkataba wake kunako klabu ya Simba, uongozi wa klabu ya Yanga wamekuwa karibu kuweza kunyemelea na kuweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyo ambaye amekuwa na wakati mzuri sana mwishoni mwa ligi kuu Tanzania bara, ambapo amekuwa akifanya vizuri kwa kufunga, kwa kutoa assist, lakini vile vile kwa kuweza kuanzisha mashambulizi kunako klabu ya Simba. Klabu ya Yanga ikifanikiwa kumpata mchezaji huyu itakuwa imeweza kusovu na itakuwa haina haja ya kuweza kumpata Bernard Morrison ambaye mpaka hivi sasa wamekuwa wakimhitaji, lakini amekuwa na wakati mgumu kutokana na klabu yake ya Simba kushindwa kutoa release letter ambayo ingemruhusu yeye kwenda klabu yoyote au kusaini katika klabu yoyote na kuendelea na maisha mengine. Lakini mpaka hivi sasa Simba hawajaweza kuruhusu kumwachia mchezaji Morrison mpaka pale mkataba ambapo utakuwa umeisha. Lakini kwa Pape Ousmane Sakho mkataba wake umekwisha, ndio maana hata mechi ya jana dhidi ya Tanzania Prison hakuweza kuonekana. Inaonyesha dhahiri kabisa ya kwamba Ousmane Pape Sakho amekwisha malizana na klabu ya Simba na hivi sasa tutarajie akiweza kuonekana kunako klabu yoyote ile, ikiwepo klabu ya Yanga ambayo imeweza kuhusishwa kwa kiasi kikubwa sana kwa kipindi hichi ambacho ni kipindi cha usajili au kipindi cha vuguvugu la usajili kunako klabu mbalimbali. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe na bado hujawa mwanafamilia wa Radosports TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tunazidropisha kupitia channel yako pendwa ya Radosports TV.